Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Leo bwana, kuna madini yametokea. Kuna madini yametokea shekhe, kuna madini yametokea. Kuna dawa moja inaitwa Walau Bila Baladin. Kwa kweli dawa hii habari zake mzito. Hii dawa hii ni mpya kwa logo hii na stika hii. Shekhe, nipe zote hizo tatu, Walau Bila Baladin. Hii dawa hii ni mpya, lakini hapa kwangu ilikuwepo tokea muda mrefu, ila ni dawa ambayo Mwenyezi Mungu bwana ana mambo makubwa sana. Dozi yake ni hizi chupa tatu. Hii dawa ya hatari sana hii. Hii dawa ni dawa nilikuwa nikitibu sana mambo ya tezi dume, mambo ya UTI, mambo ya nini. Hii dawa ina mambo makubwa sana. Sasa hii dawa kila nikiitengeneza, niseme ukweli bwana, watoto wa kike wanaichota, wanainywa, wanakimbia hii dawa hii. Sasa hakuna dawa wanaomba isipokuwa hii. Dawa zingine hawaombi, niseme nisiseme? Basi kila nikija nikiangalia mtu kwenye mkoba wake kajiwekea chupa, nikamwambia hii dawa hii mnaichukulia nini? Dawa yangu ya kutibu malaria hii. Umeona? UTI na nini na nini. Bwana, siri imetoboka. Na nisingegundua asingesema. Kumbe inaongeza hamu ya tendo kwa wanawake. Hatari kweli kweli. Basi bwana we, mtu anaambiwa na mumewe uchukue kale kadawa kwa ustazi leo mambo yawe sawia. Si unajua vikoba vishatumalizaga. Basi bwana, hii dawa hii, Allahu Akbar, wanawake wamefikwa. Unajua wanawake katika historia ndo watu wa mwanzo kubaka. Wanawake katika historia ndo watu wa mwanzo kutongoza. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha walaqad hammat bihi wa hamma biha. Kwa hiyo wanawake wanahisia asilimia 99 na wanaume wana asilimia 1 tu. Lakini leo wameudhiwa na wanaume na mikopo, kwa hiyo zile hisia zimepotea, feelings zimekufa. Sasa lazima wasaidiwe. Na kuna baadhi ya wadada hawajafanyiwa tohara, lakini kuna tatizo moja. Unajua sisi tuna bakteria kila sehemu. Kuna bakteria kila sehemu. Ashiakum si matusi. Makameramani mngedhibiti watu basi kule jamani. Wanasema hivi, mwanadada ana mishipa mikubwa miwili ambayo inatoka katika kifua chake inaenda mpaka katika faragha zake, kwamba kile kifua chake kikiguswa tu huwa anatokwa na maji na msisimko. Lakini kule kuna bakteria ambao wanasaidia kuamsha tendo hili. Sasa mwanamke akiwa anaoga na haya masabuni haya ya makemiko anawaua wale, unamkuta mwanamke anakosa kuwa na hamu. Mwanamke akikosa kuwa na hamu ndio unamkuta anasema, mimi hata mwaka. Haya mambo Mwenyezi Mungu kayaweka kwa ujuzi na utaalamu. Mwanamke asosisimka ni mgumu kumhandle mwanaume. Ndio maana unakuta wale wanawake ambao wanatahiriwa vibaya ni ngumu eti kuchukua simu akutumie SMS, mume wangu umeshindaje za mchana kazini, kwa sababu haoni umuhimu wa mwanamume. Na mtu asoona umuhimu wa mwanamume, toa yake itakuwa ndogo. Asomtamani mume wake, toa itakuwa ndogo, na kuna baadhi ya mambo watashindwana. Lakini pia kuna baadhi ya wakina mama zetu jambo hilo huliona kana kwamba ni kero, ndoa inaingia katika mashaka.
Zamani kabla sijawa daktari wa tiba hizi, alikuwa kuna mama mmoja Ilala anakuja tu kuniuliza kwamba nifanye nini mimi jambo hilo nikifanya hupata maumivu makali, na baba fulani anataka kunipa talaka, ananiambia mimi na kuhangaikia huko, lakini wewe uko na mtu ndio maana huna hamu na mimi. Lakini ambia wallahi na kuhakikishia shekhe, mi sina mtu na sina interest ya jambo kama hili. Sasa hii ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya maradhi. Sasa kumbe hii walau bila baladin, dawa hii mwanamama akiitumia, cha kwanza maumivu yote ya joints, viungo na chango vinatulia kwa haraka. Cha pili, kama ana typhoid na malaria inakimbia. Cha tatu, inaondosha UTI na PID na kutoka na harufu kwenye faragha yake. Kikubwa zaidi, kwa sababu mwili unawekwa sawa, basi dawa hii humsababisha kumpa hamu ya tendo la ndoa. Japo na kuibia siri, mpaka mwanaume pia inamsaidia. Juzi, kwa sababu hii dawa nilikuwa naitumia kwa mambo mengi. Juzi nilisafiri kwenda msibani, nilitembea usiku mzima. Nilitoka hapa by saa 5 hivi. Nilivyotoka nikaenda mpaka Tanga Boma, yani boda la Mombasa, Lungalunga. Nimefika saa 12 asubuhi. Kwa hiyo sikulala. Na ile siku ni ya msiba, sikupata sehemu ya mapumziko. Niliingia kwa gari kidogo nijaribu kupumzika, lakini nilipangiwa kipindi cha kuzungumza, kwa hiyo nikaona hata nsilale. Alafu tulipofika pale kukaa kuna maiti mbili. Ndio ujue kila mtu ana mzishi wake. Si tumeenda kwa ajili ya Sheikh, tukakuta pale pale kuna maiti nyingine. Kwa hiyo ikabidi tuizike maiti ya kwanza saa 4 asubuhi, nyingine saa 7. Baada ya maziko saa 7 ikanibidi nitoke kule Lungalunga nije mpaka Tanga Lushoto. Tanga Lushoto nimeingia saa 2 au saa 1 usiku. Ndio nikalala. Na kesho kulipokucha saa 4 nikaanza safari ya Dar es Salaam. Saa 7 niko Mombo, nikafunga safari hapa, nimefika saa 1. Sasa kesho yake kuamka asubuhi, viungo vyote vinauma, viko hoi taabani. Basi nikasema nishapatwa na homa itakuwa. Basi nikaichukua hii dawa ambao kuna jina jingine naita Majra Damu, nikanywa nusu yake. Nilivyokunywa nusu yake dawa kama hii, Allahu Akbar. Baada ya kuinywa shekhe, nikajisikia mzima kweli kweli, safi kabisa, mwepesi. Nikaendelea na kazi mpaka jioni. Kwa hiyo ni dawa atakayeichukua kwanza ataipenda sana. Sasa tunamshukuru Allah, hii nayo ni riziki tunaitumia, kumbe hatukujua mapema inawasaidia wanawake kuwa na hisia, na hisia ni jambo la wajibu sana. Mtu akiwa na hisia twaha inazidi. Hata wewe ukiwa na hisia na mkeo, unampenda, unamnunulia hichi, unamtunza, lakini kama huoni mwanamke ni nini, itakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo mujarabu ya kina mama tumewapatia wakina mama dawa yao hii hapa. Wakina mama wasikose dawa yao, nzuri kweli kweli, nzuri kweli kweli, wala si chungu. Ukiona hivi utaona kama chungu, lakini ni dawa moja mujarabu. Sasa kwa sababu nimesema hapa, lazima kina baba watadai. Nipe niwaoneshe kina baba ya kwao. Shika kwanza hizi. Kwa hiyo kina mama ndio hizo, na kina baba na wao lazima wafikiriwe, kwa sababu ukimwandaa mke afu kapata moto na we mwenyewe umezima, itakuwa kesi, itakuwa ni kesi. Lazima tuoanishe. Mtanisamee hivi vitu hatuna pa kuvitajia, lakini lazima tuvieleze. Wababa wao kwa sababu ni wababa, kina mama dawa zao ni 3, wababa dawa zao ni 4. Kina baba wao watakunywa hii, watalamba hii, watakunywa hii na hii watapaka. Kina baba mambo yao ni mengi mengi. Ndoa ni jambo ambalo, basi shekhe, chukua dawa zako. Ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kwa kutupenda sisi katuwekea ndoa.
Na ndoa ni jambo ambalo lilikuwepo hata kabla ya misikiti kuwepo, bali limeanzia mbinguni. Na ndoa peke yake ndio itakaosababisha kuondosha foniketi, uzinifu. Ndoa inaleta heshima. Ndoa ni kama nyumba. Nyumba ikijengwa ijengwe vizuri, ipakwe rangi, msingi uwe madhubuti. Kwa hiyo ndoa zetu zisiwe na pancha pancha, kwa sababu bwana, ndoa ikiwa na kilaka kidogo tu inatikisika. Usione kwa siku hizi ndoa zina changamoto sana. Zina changamoto kwa sababu waweza ukawa romantiki, mpole, mcheshi, lakini ubaba haupo. Inawezekana ubaba ukawepo kisawasawa, umama haupo. Mama na mambo hayo mabaina samai wal ardhi. Na wanaume wenyewe wanaambiwa tendo la ndoa wao ni kama chai. Na hili jambo halina umri, yani mwisho wa kuacha nkufa. Tumefahamiana vizuri. Ndio maana jana na rafiki yangu Sheikh Dimoso tulizungumzia umuhimu na kadhia ya matala ya ukewenza wawili, watatu mpaka wanne. Ni jambo moja muhimu sana. Ni jambo moja muhimu. Wallahi ni sijui ni si maisha. Ni hofu tu. Si maisha, ni hofu tu. Lakini kuna dhiki sana kubaki na mke mmoja. Tathmini shekhe iliyofanyika, na wala si watu wa dini, watu wa dunia tu wamefanya tathmini. Wanasema ongezeko la wanawake duniani limezidi, limekuwa asilimia kubwa kiasi ambacho wanawake wamekuwa wengi kuliko wanaume. Watu wa dunia tu, sio dini. Mpaka wakasema katika tathmini yao, ili wanawake wote waolewe, labda kila mwanaume aoe wake wanne. Waweza ukakuta humu ndani hamna mwenye wake wanne, si unaona kiama hicho eh? Ili wanawake wote wapate riziki ya waume, kila mmoja awe na wake wangapi jamanini? Na kama wanaume hawatofanya hivyo, basi kuna wanawake mpaka watakufa, mpaka watakufa, hawatopata riziki ya kuolewa. Wallahi, na hapa leo ni Ijumaa Sheikh. Na hapa kwa jina la Allah. Nilifikwa na mgeni wiki zilizopita, binti ya sawa Kisomali. Mzuri mashallah, tena Answari Sunna. Aliniambia shekhe, mimi naondoka, raia wa nchi za nje, kabla sijaondoka nitafutie mwanaume Tanzania. Nimeshindwa kupata shekhe. Sijapata. Sijapata. Mzuri kweli kweli. Yaani zamani ilikuwa wanaume wanaambia shekhe nitafutie mchumba. Shekhe, siku hizi sisikii jambo hili. Hata misikitini, hata ukinadi hawanyoshi mikono, kimya. Mpaka nikauliza, nyie hamtaki kuoa? Mtu mmoja asema, siku hizi wataka kuolewa watu, yani waolewe na wanawake, walelewe, wataka kitonga. Mpaka baadhi ya wanawake wamekubali jambo la ndoa siku hizi ni muhali. Kwa hiyo wanasema mimi natafuta dume la mbegu tu, mwanaume wa kuzaa naye tu. Umeona kitu hicho? Mambo ya matunzo na nini juu yangu, na wanaume wanapenda fursa hizo. Kwa hiyo mambo ya matunzo na nini hamna, yaani we mtoto tu au anapenda sana sehemu hizi. Ndio maana tunamwambia mwanamke, dada, mtunze mumeo. Unayemwona hana maana, wenzio wanamwendea Bagamoyo kwa mganga wamchukue. Wanaume hivi sasa wa mgao. Ndio binti mmoja anaenda kwa babake, anambia mume wangu anankera, sijui nipate talaka, bora mimi niondoke. Anarudia saa 6 za usiku. Akaambia wewe wanaume shida, wewe mumeo muone kama umeme, hata arudi saa ngapi, akirudi sema huo umewaka. Wewe anarudi umenuna, unanuna nini? Unanuna nini? Kwa kweli shekhe, na mimi nathibitisha wanawake wengi. Si unaona mimi hapa? Mimi si ndio hivyo Uthman Michael. Aya, mimi peke yangu tu.
Kama ingekuwa sheria inaruhusu, basi wachumba ambao nishawahi kuchumbiana nao 200, ingekuwa sasa hivi na wanawake 200. Lakini ndio hivyo, nachagua tu pengine mmoja wawili basi. Foleni hivi. Basi shekhe, na wachumba wali mpaka leo hawajaguswa. Yaani kabisa, shekhe, tulipokuwa hatujaoana sijapata tena riziki mpaka leo. Sasa hamuoni tukifanya ukewe, watakubali hivyo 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 kidogo kidogo, watakubali tu, watakubali wenyewe. Ukewenza ni neema. Sasa wababa lazima tuwe na miili iliyokuwa stronger. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kuoa wake wanne, angalia dini yetu inavyoona mbali, hasa leo ni msaada kwa wanawake. Una binti yako mzuri, kasoma vizuri, anapendeza, alafu huna pa kumpeleka, unaona mchezo. Wazee wa zamani walikuwa na fadhila, ni vibabu lakini vinaoa, na wazee tuwape, na wazee wapewe. Jamani, mbona wazee hamunifagilii na kufagilieni, atengeneza mazingira. Siku hizi watu hawataki wazee, anasema wewe unaniletea uchulo, utakaa kawe mjane mpaka aone mzee ana mzigo. Hatari. Lakini wazee wapewe. Wazee wapewe. Hili ni jambo moja muhimu sana. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, tunadhibiti uzinifu. Uzinifu hauwezi kudhibitiwa isipokuwa kwa kuoa. Na wanasema hakuna jambo linaloleta utajiri kama ndoa ya wake wengi. Kama ndoa ya wake wengi. Lakini utashangaa Sheikh Shafii, hapa tuliojaa hapa, unakuta kuna watu hawajaoa na hata hawana mpango. Kiambia Sheikh vipi, subira, sabru min Allah. Subira tena. Inshallah mimi nimewekania kabla sijafa wake wanne kesh. Wake wanne. Anayesusa ataka kuondoka kwao, anamwambia njia iko wazi, lakini muhimu. Lakini wewe unaogopa. Na nikisema tu hivi tayari anaangalia TV kule mbele, ashaharibu maluni kweli ushe. Hamna mada zingine, ndio hivyo hivyo. Na ukewenza shekhe unasaidia. Tuulize sisi, unasaidia kama nini? Wallahi unasaidia. Ukiwatengenezea mazingira wakielewana, raha kweli kweli. Kuna siku mwanaume anaumwa, mwanamke anaumwa, hawezi hata kufua wala kupika. Utasikia tu dada, chukue leo mumeo. Anapumzika. Anapumzika. Mi Ramadhani ya mwaka jana nimeweka azma wake wanne lazima. Ramadhani yote ya mwaka jana shekhe nimefuturu peke yangu. So kila mmoja akapata dharura kwao kwao. Angasema za huu mtihani. Huu mtihani. Kila mmoja dharura kwao. Sasa kuondosha hii dharura hii muhimu tuongeze. Na ninatafuta hivyo na inshallah nitapata. Na inshallah nitapata. Msomali kaondoka yule. Kwa hiyo iko sura hiyo. Na wengine wengi. Kuna kipindi nilitoa mlango wa watu kutaka kuolewa. Walikuja watu wengi hapa mpaka nikatoa YouTube. Mpaka nikatoa YouTube. Lakini hawajaja wanaume. Wanaume hawajaja. Shekhe, walikuja mabinti wa Kiarabu, mabinti wa Kipemba, mabinti wa Kiswahili, mabinti wa wapi. Mpaka mimi mwenyewe nikaomba po. Wanaume wameniangusha. Wameniangusha. Na wanawake hivi. Ingekuwa inaruhusiwa ningewaoa wote tu mimi basi. Lakini ndio hairuhusiwi. Kuna limit. Kuna limit. Alafu maisha ya ndoa maisha ya starehe. Kwa hiyo tuoeni. Tuoeni insha Allah, na tunamwomba Allah atupe wale ambao tutasikilizana nao. Unajua kikubwa masikilizano, sio kutiana stress. Kikubwa masikilizano. Na saha yangu ya mwisho, Tuchukueni dawa hiyo. Lakini nasaha yangu ya mwisho, kila mwanaume inshallah aliokuwepo hapa aweke azma, na nia hiyo najua mnayo, ni hofu tu, aweke azma ya kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Mimi katika ndoa nina miaka 16, lakini katika ukewenza nina miaka 10. Na kipindi nafanya huo ukewenza, maana leo unaweza usema si anayaweza. Sheikh, miaka 10 iliyopita sikuwa hivi. Nilimweka Allah mbele na Allah kweli hakuniangusha. Wallahi, na pengine singeongeza ningebakia vile vile. Haitakiwi uwe na mashaka mashaka. Nilisema jambo hili la kheri, nikatawakkal. Mpaka hivi sasa mwaka 10. Na yule wa kwanza bado yupo. Bado yupo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana. Lakini pia wanawake ambao wanatusikia, neno moja muhimu na ghali, wasiogope ukewenza. Mimi nawaambiaga wanawake ambao pengine nitaka kuoa, nawapigia mfano wa hadhiri, usiogope mume mwenye wake wengi. Sababu sheria miida mkasema Allah, usiogope. Kuwa na dhana nzuri na Allah. Ingesemwa labda na shirika ndo ungekuwa na wasiwasi, ni akili za kibinadamu. Kisha na hapa mfano uliokuwa wadhih, nawaambia unaweza ukaingia katika ukewenza ukasikia raha kuliko ndoa ya peke yako. Wangapi ni ndoa ya peke yake lakini ana mashaka mpaka wanatamani kuuana. Kwa hiyo mahusiano ni Mungu tu akubarikini, si sababu ya ukewenza kwamba ukewenza una matatizo. Hiyo ndoa isiyokuwa na ukewenza hazina matatizo. Mtu yuko peke yake na kaachwa. Sasa wanawake shida yao ni moja, akiwa hajawahi kuolewa anaringa, anachagua, mimi na udogo wote huu ndo mke mwenza. Sheikh, unaweza ukasikia raha na ukewenza una utamu ndani yake, una utamu wa hali ya juu. Kwanza mwanaume ana huruma, ana huruma kwa sababu vile tu kuwa wake ni wengi, basi kila mmoja anajitahidi kumhandle vizuri, kumhandle vizuri. La mwisho, si dhambi, si dhambi mwanamke akimwona mtu anayefaa kumwambia nioe. Akimwona mtu huyu Sheikh Shafi huyu ananifaa, si dhambi, lakini ujitahidi ufanane naye kidogo. Sio ushamaliza balaa zako mtaka tena shekhe. Hasa ukiwa mwali uachwi, maana mwali ndo dhahabu kabisa. Mwali ndo dhahabu. Ushaachwa mara 6 ndo unakuja. Ukiwa mwali dhahabu hiyo. Inshallah taala. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.